Tumege kidogo hasa kuhusiana na hichi ambacho kimejiri huko nchini Kenya, na rais mteule ni William Ruto.
Ndio, bila shaka.
Kwa namna ambavyo umetazama uchaguzi wa Kenya ulivyoendeshwa na hadi hii leo anatangazwa rais mteule William Ruto kwamba ndio ataenda kuwa mrithi wa Uhuru Kenyatta. Kwa tafsiri ndogo tu namna ambavyo uchaguzi wa Kenya uliendeshwa, kwako uliona vipi?
Nafikiri uliendeshwa vizuri, lakini kasoro zimekuja mwishoni hapa. Ndio maana utaona kwamba makamishina wanne pamoja na makamu mwenyekiti wa tume wamejitenga na maamuzi ya tume na wamekaa kwenye hoteli nyingine na wako tayari kusaidia upande mwingine wamshinde kwenda mahakamani. Kwa hiyo ni kasoro ambayo tayari hatuwezi kuipa nafasi ya kusema kwamba uchaguzi umekwenda katika mazingira mazuri zaidi, sababu uko nje unaweza ukawa, lakini inapotokea tena mpaka ndani, basi madai ya yule mtu ambaye anadai ameshindwa isivyo halali yanapata nguvu kubwa zaidi.
Hamdun Marseli, tumeona sasa kulikuwa na tofauti fulani wakati wa kampeni baina ya William Ruto na mwenzie Raila Odinga. Hizi tofauti zinaweza zikaenda hadi kwenye uongozi?
Of course, japokuwa ahadi ya Ruto ni kwamba atajitahidi kuhakikisha kwamba Kenya inakuwa moja na Kenya iliyofanikiwa sana na ukabila hata upa nafasi, na atahakikisha kwamba taifa linakuwa moja na kadhalika, na anasema ataipeleka Kenya kwenye uwanja mwingine, yani next level ya kiuchumi bila shaka na kiuongozi. Lakini tatizo linalokuja kwa Wakenya hawaaminiki sana katika hili jambo, kwa sababu Ruto anaaminika kwamba anabebwa na wafanyabiashara wakubwa wa makampuni makubwa ya mataifa mengine ya nje. Kwa hiyo matakwa ya wafanyabiashara wakubwa na makampuni makubwa ya kibiashara yanaweza yakawa yana ajenda. Ajenda hiyo sasa itajadiliwa pindi utakapo tumefika daraja. Wanasema wataalamu kwamba huwezi kuzungumzia daraja jinsi ya kulivuka ili hali hujafika. Wacha apishwe kama atakuwa ameapishwa, alafu tuone maongozi yake ya mwanzo yamekuwaje. Lakini kauli yake kama ataitimiza imekuwa ni njema na akakiri kwamba ana mheshimu Mzee Raila na kadhalika, lakini sasa matokeo ya kilichotokea na kitilia mashaka, kwa sababu amemshukuru rais wa awamu iliyopita mwishoni mwa hotuba yake, ambaye katika mazungumzo ya kawaida na katika heshima ya kawaida ya Kiafrika na jinsi alitakiwa kumtanguliza, maana ndo rais wa nchi, yeye bado rais mteule ni president elect mpaka atakapoapishwa kama italazimika kuapishwa. Kwa hiyo nafikiri kwamba hiyo peke yake pamoja na kutamka maneno mazuri, lakini nafikiri ndani yake kuna kinyongo ambacho nakiona kwa mbali.
Mbali ya kwamba hilo umeshalibainisha vyema, lakini tutazame nini sasa baina kwenye bunge hasa la Kenya? Tumeona viti karibia zinakwenda nusu ya nusu kwa rais ambao mteule wa sasa anakwenda kupata kazi gani hasa kwenye kupitisha bajeti ya nchi yake?
Sio nusu kwa nusu, kwa sababu kwa sasa hivi nusu kwa nusu, lakini inapokuja kuna viti 24 ambavyo vya wale watu wa kupiga kura ni ngome ya Raila. Inawezekana kabisa viti vikaenda kule 24 na itakuwa amezidiwa huyu bwana mkubwa. Kwa hiyo kama atakuwa amezidiwa itakuwa ni tatizo kubwa sana, sio itakuwaje, lakini kwa ujumla ni kwamba huenda chama cha huenda Azimio wakawa na viti vingi zaidi bungeni na miswada ya serikali ikapita kwa ugumu, au ikabidi tena watu wa serikali wenyewe walioshika madaraka watu wa UDA waweze pengine kutafuta mwafaka na watu wa Azimio, ama sivyo itakwama kabisa serikali kuendeshwa, kwa sababu mambo mengi lazima yapite bungeni kwa mujibu wa katiba ya Kenya, na kama watakuwa hawana wingi wa kura itakuwa ni vigumu sana pengine kuweza kupitia mambo wanayotaka kinyume na matakwa ya wabunge.
Changamoto anayokwenda kukabiliana nayo William Ruto anapoingia madarakani ni ipi hasa kwa ninyi wachambuzi mnaiona?
Kuunganisha taifa la Kenya, na hilo ni jambo kubwa sana. Nafikiri kutakuwa na ugumu mkubwa mno katika kuliunganisha taifa.
Mbali ya kwamba rushwa na ufisadi umekithiri kwenye nchi ya Kenya, haiwezi ikawa ni moja ya changamoto nyingine anaenda
Haionekani kama ataweza kuzuia ufisadi na rushwa, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara mliberali ambaye ni vigumu sana kupambana na rushwa katika mazingira hayo. Kwa nafikiri kwamba makampuni na baadhi ya makampuni ambayo yalikuwa yakituhumiwa kwa ajili ya rushwa, kwa namna moja au nyingine, hata kama hahusiki, lakini watakuwa na mahusiano fulani, au itakuwa rahisi sana kufikika kwa wale wana rushwa na watu wa rushwa.
Na kama Raila Odinga hatokubali kuhusiana na matokeo haya yaliyotangazwa, nini kinafuata sasa?
Bila shaka ni mahakamani, na mahakama ya upeo wanapoita ile Supreme Court ndio itaamua sasa juu ya jambo hili.
So dakta, nikushukuru sana Bwana Hamdun Marseli kwa uchambuzi wako bayana, hasa watu wa Tabora wamekusikia vyema hichi ambacho umekizungumza.
Asante sana.
Nikushukuru sana.